Mwanamuziki Violet Asale almaarufu Zian Achana anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kahawa Sukari akihusishwa na mauaji ya mumewe Daniel Omolo, mwanajeshi wa KDF. Omolo anadaiwa kuaga dunia baada ya makabiliano kati yake na mkewe kuzuka usiku wa kuamkia jana. Mwandishi wetu Mwangi Maina anaarifu zaidi.
Wanaonekana kwenye picha hii wanadaiwa kuwa mume na mke waliojaliwa watoto wawili. Mwanamuziki Violet Asale mwenye umri wa miaka 27 almaarufu Zian Achana na mumewe Gideon Omolo Onyango mwenye umri wa miaka 37 almaarufu Omosh. Omosh sasa ni marehemu, ikidaiwa kwamba aliuliwa na mkewe baada ya ugomvi kuzuka baina yao. Tulitembelea eneo ambako tukio hili lilifanyika kunakoitwa Makiwanga, Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, kung'amua ukweli wa mambo. Walikokuwa wanaishi wawili hawa kuna kimya kikuu, kana kwamba kimya hiki kinaelezea huzuni iliyokumba eneo hili. Tunapatana na Lennox Soit ambaye ni mpangaji hapa na jirani ya wawili hawa. Anasema kwamba Achana aliwabishia mlango usiku wa manane akiomba usaidizi wa kumfikisha Omolo hospitalini. Anaeleza kuwa walimkuta amelala sebuleni nusu uchi akiwa tayari amefariki, lakini mkewe alikuwa akisisitiza akimbizwe hospitalini.
Hiyo siku sisi tulikuwa tumelala, kakam huo Zian Achana kakam kaanza kutunokia, akatuambia around saa 9, anatuambia Dan walikuwa wanasumbuana, ameanguka, amefaint. But si kuenda tukaona unajua hakuna gari na nini, na pia kwa kiasi kumwangalia tunaona amekufa. But saa later wakampeleka hosi vile gari ilipatikana, wakaambiwa, wakaconfirm amekufa, wakarudi na yeye. Then sasa kakama akachukuliwa baadaye around saa 2 asubuhi. Yeah.
Lennox anakumbuka vyema wakiwasiliana na Omolo wa dhuhuri ya Jumamosi kabla ya kifo chake. Wanaomfahamu haswa waendeshaji bodaboda wanasema kuwa alikuwa mpole na mpenda watu. Iwapo hutapatana naye akitembeza majibwa yake aliyowapa majina ya Kuna na Hunter, basi ungempata akitafuna miraa na marafiki zake.
Nimemuona hiyo siku, sikuwa nimeona huo Zian. So Dan the whole day ameshinda hapa, natoka anarudi kama kawaida tu. It was just a normal day. Mara mingi Dan ndo alikuwa huku, Achana alikuwa anakuja mara moja moja. Yeah, alikuwa anakuja na familia. So yeye basically na familia walikuwa wanaishi huku. Yeah.
Kwa hivyo Achana alikuwa anakuja kama matembezi.
Yeah.
Kazi yake ilikuwa tu boda, nifikishe stage, nifikishe pale kwa kambi, tuende shop, hivyo tuende jaba, mambo kama hiyo. Lakini uhusiano yake na bibi hapo siwezi elezea sana.
Labda unaweza sema apart from nyinyi, uhusiano wake na watu wa kawaida huku ilikuwa ni uhusiano wa aina gani?
Uhusiano yake na watu wa kawaida ilikuwa uhusiano mzuri tena zaidi. Juu yeye hakuwa anasumbua mtu, bora tu ako na kadogi kake alikuwa anaenda ameshika, hakuna maneno ingine. Salamu tu za kawaida akiwapata, mko aje hivyo.
Alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu mpoa. Hata around Kahawa most people wanamjua hiyo jina Dan ama Omosh ni jina common from Kahawa area zote watu wanamjua, yeah. Msee mpoa na maneno na mtu.
Paul, mwendeshaji bodaboda eneo hili la Kahawa, anasema kuwa alimbeba Omolo siku hiyo na alikuwa mwingi wa furaha, kisha akamuona na majibwa yake. Celestine Odera, rafiki wa karibu wa hawa wawili, anasema kuwa Omolo alikuwa mtulivu, asiyependa hasira na rafiki ya wengi, ila ndoa yao ilikumbwa na ugomvi mara kwa mara.
Kuna yeye na bado nimembeba hadi pale kwa stage. Tulikuwa tu msefi, alikuwa tu msefiti. Hakuwa na mambo mengi, nikimbeba tu yeye analipa, hana mambo mengi na ati kukosa kulipa bike ama nini. Yeye tu alikuwa mtu ambaye ametulia. Hakuwa na mambo mengi na watu na alikuwa mtu, yani mtu wa watu.
Dan is a very humble guy. He can't even slap someone. Dan cannot even pass you in the road without saying hi. It's very painful for a soldier to die like this, for sure. They were living happily. The lady was so quarreling. Yeah, and she was always up and down in the relationship. She used to leave and come back all along. Yeah, complain.
Even the mother, Dan's mother, used to complain about the lady. Yeah, I can say she is a very violent woman.
Inasemekana kuwa kiini cha ugomvi uliosababisha maafa ulitokana na malalamiko ya Omolo kuhusiana na shughuli za uimbaji wa Zian Achana. Kwa sasa Achana anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kahawa Sukari akingoja kuwasilishwa mahakamani. Mwangi Maina, TV47, Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu.